Naam, basi tunasonga mbele na sehemu yetu hii hapa ni ya 69, kitu naita Edge City kutoka Wakali Kwanza Production.
里去。
Kama kawaida, binti alitaka kumshambulia mtaalamia, lakini alikutana na upinzani wa hali ya juu.
人不是你的。
Anasema itakuwa ngumu sana kwa kuweza kunishambulia, tena ni kitu kisichowezekanika kabisa, hautaweza, ni ngumu sana. Binti maujanja ana
我记得你刚到
anasema wewe cha kufanya uendelee kunywa dawa hapa uweze kupona, lakini si vinginevyo,
小时，你吓得手一直在发抖，
maanake hapo utakufa kama usipokunywa dawa. Na huyu mtu wako unayemtafuta ni lazima ukamua mwenyewe. Binti anasema siwezi kwenda kumuua mtu huyo, siwezi kwenda kumuua Fushen, ni mtu muhimu sana, japo umenilea, lakini siwezi kwenda kufanya hivi. Sasa hii inamkera sana mzee Makongamu au Mr.
知道吗？你是第一个骂我的人。
Shankai. Anasema haijawahi kutokea mtu akaivunja amri yake, wala hapendi sana mtu mwenye tabia hiyo.
可惜不是。我知道你现在心里很痛苦，我能体会。
Anasema kitu nachokifanya ni kitu ambacho na uhakika nacho na najua wapi na kwenda na kwa nini nataka huyu mtu afe.
我一教被攻破，
Hiyo ndio njia sahihi iliyobaki, sina jinsi nyingine yote.
拔出来，我失去了一切，包括我的亲人。我唯一庆幸的是我能活着，这已经足够了。
Anasema wewe endelea kukaa hapa uone nini kitakachotokea.
在这个样子，
Binti anasema hapana, naomba niruhusu tu niondoke zangu, wacha nikamtafute Fushen.
你究竟在害怕些什
Akaambia itakuwa ni kitu kisichowezekana, wewe utafanya kazi yangu na wewe ndio utakayekwenda kumuua Fushen, hakuna mtu mwingine tena atakayefanya kazi hii.
么？你此傅红雪看到，
Kaa ukielewa hilo, huo ndio ukweli wa kila kitu.
对不对？你知道吗？
Anasema hakuna jinsi,
这一辈子都为别
huyu ni mtu ambaye ni adui yangu. Kwanza amempa mwanangu mimba binti Ma Fangling.
妈
Nadhani na raha gani na mtu huyo? Sina amani naye na wala sina mpango naye. Ni lazima huyu mtu afe na wewe ndio utakayemuua.
已经忘了你。
Lazima ushiriki katika kitendo cha kumuua mtu huyo.
不要再！
Binti anasema siwezi kufanya dhambi hiyo.
我现在这个样子，
Anasema unanikosea, unanyima uhuru wangu, siwezi kubaliana na hiyo hali.
有什么？为什么还？
Binti alilalamika sana, lakini haikusaidia. Kamnyanyua kibabe, pacha kuleta uzuri hapa.
一个地方，
Twende nikupeleke huko. Kamchukua binti anaondoka naye. Sasa jengo lake lina ulinzi wa hali ya juu, wako askari wa kutosha, lakini yeye alipenda zaidi kuwatumia wale binti kutoka Demon kule wanaita
这扇门没有经过
Nameless Pavilion.
任何人都不会开启。
Anasema najua kwa mwanamke hakuna kinachoshindikana, kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Hakuna kinachoharibika. Binti alipelekwa na kuonyeshwa mazingira yote yaliyoko huko, mandhari nzuri ya kuvutia, maeneo mazuri ambayo yeye mwenyewe atapenda na kuyakubali. Lakini kwa kazi moja tu afanye kuhakikisha kwamba binti yule wanamtoa duniani.
除了窗外的风景，其他与无名居都一模一样。
Anatakiwa yule mwamba atolewe duniani. Anasema wao ni kutoka katika ukoo wa Umiji.
我在边关埋伏了10年，
Anasema Umiji takriban karne 10 wamekuwa wakitawala katika hii dunia ya Kichina, yani katika ulimwengu wa Kichina.
日能
Na tena wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana ambayo hakuna mtu mwingine yote ameshawahi kufanya katika historia ya ulimwengu.
我的心早已留在
Sasa kwanza, kitu kinachoitwa kushindwa haijawahi kutokea.
跟无名居，
Amini usiamini kinachokwambia.
因为我回到家之后，
Kwa hiyo kizuri ni wewe ukubali matokeo haya
只有在这里，
na uone nini tunakwenda kufanya katika utaratibu. Alimuonyesha binti maeneo mengi tu,
自己
na hiki kiti yeye amekikalia kizazi na kizazi, na maana baba yake alishakaa, babu yake, babu mzababu na wengineo.
我才能睡得安，
Kwa hiyo hakuna aliyewahi kufeli hata siku moja. Ndio maana naye anakaa kwa kujisifu namna hiyo, na lazima mtu mmoja hawezi kumkwamisha yeye katika mipango yake, lazima mipango yake iende sawa.
能看到你的影子，
Haya ndo anayetaka kuyafanya kwa sasa hivi.
常一样。来，跳支舞吧，常一样。
Akamwambia, sikiliza, najua haya lazima atafanyika katika utaratibu ulio sawa.
我现在的样子，跳舞肯定难看极了。
我爱看，就算看一辈子都不会腻。
Akaambia binti, wewe tulia, subiri uone mimi bosi wako anafanya nini.
跳吧，
Mbona kila kitu kitakuwa rahisi tu. Sasa binti akaona ili aweze kuwahi kuishi katika ulimwengu wa nje uhuru, lazima kukubali kumtii mtu huyo, ajifanye mjinga kwa wakati fulani ili kutimiza malengo yake kwa wakati mwingine, mambo yaweze kwenda sawa. Wow, alijiuliza maswali mengi sana. Kweli anampenda sana ule mwanamume na hana namna, nafsi yake inamkubali sana. Binti ilibidi akae hapo, maskini, hana hata nguvu bado, hajatumia hata dawa ya kutosha. Anatakiwa afanye mazoezi, akae sawa, ajitengenezee mazingira ya kupata ushindi.
这个样子，
Mletee kitu anataka, tumie dawa ili apone, binti arejee kwenye hali yake ya kawaida.
就算全世界都抛弃了你，我也会留在你身边的。
Ambaye unatakiwa unywe hii ili ukae sawa.
喝，你会舒服一点。
Gonga hii binti. Binti akapewa dawa yenyewe iko kama damu. Tumia hiyo bibie. Haya,
这里是千仞山的最高，你所看到的
sasa anaonyeshwa maeneo yote,
都是你的。
anaambiwa huku unaweza ukamtafuta huyo mtu kila mahali ukampata.
看不了那么远。
只要你眼中能看得到我，那就足够了。
Akaamba sikiliza hiki unachotakiwa kukifanya kiwe ni kitu ambacho kinatija. Sasa wakati huo Fushen naye alikuwa anakuja huko anamtafuta Kuinong Bala, kumbe na Kulu alikuwa anamfuata nyuma. Huyu hajamjua huyu mjomba. Kwanza anamfuata kwa sababu ya Ma Fangling, binti ambaye walikubaliana kwamba kwanza basi huyu mtu ajue kama amekufa au la, vinginevyo itakuwa ni vitu hewa tu. Jamaa anaburuta mguu, lakini mziki wake ni shida.
Yaani usipaime hapo, usitingishe mzee kidude. Sasa wanakutana kwenye hilo daraja hapo mzee. Daraja lenyewe limechakaa balaa. Wakutane hapo darajani kudadeki. Lu akacheka. Yes, hapa anamuotea pigo moja la hatari. Alafu biashara inaishia hapo hapo. Nani amekwambia hiyo kitu hakunaga mzee nani? Wow. Taalamia ni noma.
家，又是你。
Kamba Lu, leo tumekutana hapa. Najua unataka kufanya kweli. Sasa nani atakuwa mwanamume hapa?
你是要去丁家吧？
Manake kata hilo daraja na hali aliyokuwa nayo lazima atakumbana na balaa.
啊，最近走鹰嘴峰，那里有一片梨花谷，现在正是梨花盛。
Sasa mzee mkubwa anajiamini mno.
去看一看的话，估计你会后悔吧。
我没兴趣。
看来你是个爱走捷径的人。不过我可要告诉你，人活着可有很多路要走，捷径那条路，永远是你可选众多路途中最没有意思的那条。
你不会是专门跑到这里来给我讲道理的吧？
知道你不喜欢听道理，消息对你来说一定比道理更重要，所以我今天带来一条消息。你现在所面对的不是我，而是丁家的剑，而丁家的剑不是你以往遇到的丁家剑法，这一次可是剑灵阵。
Anasema tuone nani basi atakayekuwa mshindi kwa mwenzio leo. Akaambia kama ni kumshinda alishamshinda mara kibao. Lakini Lu ameshajipanga leo barabara na anajua nini anakwenda kufanya ili kutengeneza kitu ambacho kiko sawa.
经上面没有具体的一招，却记载了一种至高的心。
Au sio bwana? Naam.
当年你爹是从生死经中悟出了逍遥刀法，而丁家老庄主丁成风也正是从生死经中悟出了今日的剑灵阵。丁家的剑灵阵和你用的逍遥刀法同出于生死经，都是这世上最强的杀人工具。只不过有一点不同，
什么不同？
丁家的剑有7柄，而你手里的刀只有一把，所以这一次你是有去无回，凶多吉少了。
原来你是来给丁家当说客的。
你想多了，
Akaambia sawa, haina tatizo.
关系给他们当
Tujaribu tuone itakuwaje hali.
却先成了丁家的剑下亡魂。
我多谢你的好意，
Kaambia mwenyewe utaamua kitu gani unataka kufanya.
我。
自作多情了。我陆小家
Wote hapa ni wanaume. Lu sio mtu wa kushindwa kila siku.
过呢，
Ni mtu anayekwenda na kujipanga upya.
之前
Kwa hiyo tuone hapa leo itakuwaje.
有多，
Wako darajani pembeni, kila mmoja angalie uwezo wake wa kuvuka hapa.
我不能放你过去。
Mambo hayo
可我今天必须要过去。
ndio maana yake.
如果你想拦住我，
Sasa Fushen naye amuogopi mtu wala nini. Ha, anakuja mzee. Daraja lenyewe limechoka, cheki ubuti mzee nani. Ha, mzee mkubwa anamtime tu. Kisogea akifika katikati anakata daraja, alafu tuone itakuwaje. Wow. Babako naye anakuja namna hiyo. Yep. Alianza kukata daraja. Yeye alifikiri wanapigana, kumbe mzee mkubwa anakata daraja. He. Da. Mwambie boya.
你还是去英
Wao walifikiri na mechi na wewe.
赏梨花吧。
Sina muda mchafu. Jamaa anang'oa zake. Sasa sijui utakujaje huko. Kamcheki na uboya huo vipi? Inabidi arudi alikotoka. Maana daraja ile alivukiki hivyo hivyo. Inabidi arudi juu kwanza. Sasa huko mazoezi yalikuwa yanafanyika. Yote ni kuhakikisha walishakubaliana kwamba watakubali kupambana na Fushen mpaka kieleweke. Timu hii mzee nani kule Nameless Pavilion. Sasa watu wakawa wako vizuri. Tunaona mambo haya. Kila mmoja kwa nafasi yake. Wow.
Maona kizaazaa hicho ni shughuli pevu mbaba. Waya waya wayani.
两位客官，
Haya,
来这边请。
来，琳琳，
sasa baada ya mazoezi walirudi kwenda kupumzika. Kinaye Kai ambaye si unajua
先来一斤黄酒，
马上来。
哎，当不当正不正的喝是？
binti Dingling anasema leo sijui itakuwaje.
养身养胃，对身体好。再说了，
Wewe tulia, usio na wasiwasi.
这个药必须用黄酒饮用才。
Wote wanafanya hivi kwa ajili ya kujihami na mtu huyo hatari, mtu ambaye anaweza kuwa tatizo kubwa kwao.
我不吃。
你要不吃药的话，万一下次再从丁家庄走丢了，那怎么办呢？
我保证，下次我绝对不会走丢了，一定可以找得到家门。
咱不能放弃啊！万一这药有效果呢？
我觉得肯定没有效果。
白天宇这个武林败类，勾引魔教，杀人无数。哎，这个人你说他坏不坏？他该杀不该杀？哎呀，该杀！
Haya, kule hata kwenye mahoteli na nini, jamaa wakaanza kuona kama vile kuna hali ya sintofahamu. Binti akamuuliza inakuwaje, maneno mengi, huyu ndo kama muhusika hasa. Unajua ile Nameless Pavilion sasa hivi imesambaratika na nini. Kwa hiyo huyu mtu hakutaka ile hali ya Nameless Pavilion iweze kuwa kama hoteli yake, kwani anahisi naye kuja kupoteza mali zake hapo. Kwa hiyo ameweka ulinzi wa kutosha na kila kitu kuhakikisha watu ambao hawaelewielewi wanaweza kuja kutokea hapo.
连同生
Alikumbuka maneno ya masta wake Bai Tainyu kwamba siku zote unapokutana na hali kama hiyo ya sintofahamu, basi unachotakiwa ni kutuliza munkari wako, tuliza hasira, kwani utakapokuwa na hasira mingi sana unaweza ukasababisha vitu vikubwa ambavyo vikaleta shida.
责备我，我知道。
Akaambia kuwa makini na hiki ambacho kinakwenda kutokea. Hani yale alikuwa ameyapata kutoka kwa Bai Tainyu.
当时峨眉派的掌门说：“白天宇，你死有余辜，而且你的儿子也该死，杀了不害。
Sasa ikabidi atulie, angalie hii hali itaendelea mpaka wapi.
”
Hawataki kuona watu waliotoka huko mbali. Jamaa akachukizwa, akalenga tupu, kavunja kwanza vitu pale. Jamaa si wakaamka, kaamba kumbe ndio wewe ulikuwa unajifanya unataka vita na sisi. Akaambia kama ni vita iwe vita tu, siwezi kubali mtu akanitukana mbele ya demu wangu. Kaamba oh, kwa hiyo unaweza. Sasa hivi jamaa yuko vizuri. Ha, wajomba wakamdharau, kaona huyu boya huyu hakuna kitu anaweza fanya.
没意思啊，你们说是不是？
Sasa hawajui ni mashine ya kazi, naye sasa hivi amekuwa balaa, anajiamini kuliko kawaida.
地道了，
Ta kulianzisha binti akamwambia tulia, chana nao.
喝多，
Akamwambia haya, potelea mbali, nyie mmeshinda, tokeni hapa, mtaki kuwepo kwenye hoteli yetu, toka. Binti akamwambia twenzetu, chana nao, twenzetu, kaa hapo, tulia, watu waje wakuguse tuone.
快坐下，坐下。
下说，接着说啊，
Mbaya wakimgusa tu, lakini mambo mengine we hapa shughuli ipo.
啊！
Jamaa amechukia kile kitendo, basi tu hana la kufanya.
这天底下的混蛋多了去，就当他们是灰尘一样飘过去，不就好了？
Haya
跟他们较什么真儿啊？
也该死，
来来，喝酒啊！
就应该把傅红雪杀了，我都踩在脚
haya, sasa bado hali iliendelea, matusi nini, wazidi kumtukana. Yekaa alichukia huku mpaka wanamzomea, hey, fanya kitu basi tukuone kama kweli wewe ni mwanamume. Babako akasimama, vuruga meza, hey, vunja vunja kila kitu, kudadeki. Halo halo, ni shida se, ni shughuli. Jamaa alipiga kelele huyo, hasira. Naam.
九风啊，你是
Sasa binti ikabidi amtoe pale kwa sababu hali ya sintofahamu tayari ishatokea. Akamwambia hapa inabidi tusonge mbele.
就是变了一个人。
Anasema haiwezekani mtu akanitukana tu hivi hivi nikanyamaza.
装你
Ni kitu kisichowezekana. Lazima nipambane na hali yangu mpaka kieleweke.
干嘛？为什么把这无忧林的？
Binti alimuona kama vile mtu ni kichaa. Da, ana hasira kweli kweli. Hapendi mtu amdhalilishe kwa hali yoyote ile.
记忆，我本想让你想起来，可现在看来也没这个必要了。
Anasema isikupe tabu.
即便你想起曾经的我，
Tajua la kufanya.
我也回
Lazima nitafute uhuru wangu, lazima nipambane na hali yangu ili nisionewe tena mbele ya mtu kama wewe. Naam. Hii ni sehemu ya 69. Nini kinakwenda katika sehemu ya 70 ya kitu anaita Edge City kutoka Wakali Kwanza Production.